Furaha isiyo na kifani hii leo baada ya zaidi ya wakongwe 500 kutoka eneo la Gilgil kupewa hati miliki za ardhi ambayo waliinunua zaidi ya miaka 40 iliyopita. Wakongwe hao ambao wengi ni wakulima hawakuweza kuzuia furaha yao walipopewa stakabadhi hizo katika sherehe iliyofanyika katika kijiji cha Gitare, kilomita 20 kutoka mji wa Gilgil. Wakulima hao walio chini na shamba la Wekaro Kanyamwi walinunua ardhi hiyo ya ekari 811 miaka 41 iliyopita kutoka kwa aliyekuwa waziri enzi hizo JM Kariuki, lakini juhudi za kuwapatia hati miliki zilikuwa zimekwama kwa miaka mingi.
Shida ilikuwa ni broker. Broker wenye walikuwa wanashika hii shamba walikuwa wanakula pesa zetu, wanatuacha, wanaanza kuleta maneno tofauti tofauti. Lakini mwenye Kamuro wakati alishika hii shamba hakuwa na ile ubaguzi wa nani ama nini ama ukora ambaye ungeweza kufanya tu pesa zetu zipotee. Na hata yeye pia alikuwa na uchungu kama hai mambo haingefikia mahali imefika. Kwa hivyo tumeshukuru sana.
Na wakati mimi nilikuja hapa nikaroa kwa bwana yangu, nilikuta bado kuna shida hii ya hii shamba. Tumeongozwa na viongozi mara kama hii ni mara ya tatu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hawa wametufikisha na tukapata cheti zetu.
Kulikuwa na vita, watu wanakatakata mahindi, kotini tuko na kesi tatu. Tulikuwa tunataka kuuawa, tukigawa shamba mpaka sasa hivi wakati mwingine kutaka kuuawa, kupigwa, tukaenda tukajaribu kusuluhisha hiyo maneno, lakini ilikuwa na fujo mingi sana. Hata kuingia kwa mtu ni ngumu, hata sasa hivi hawadui iko. Lakini sasa nafikiri wakati huu maneno itakwisha. Wameng'oa beacon, makesi yote iko polisi. Barabara walilala kwa barabara wakati tulikuja ku county commissioner alileta tinga tinga ilime barabara, wakalala barabara, wakasema barabara ishimbwa. Lakini sasa nafikiri wakati huu Mungu ametusaidia itashimbwa sasa.